هنا مروا وكانوا قدوة للناس، هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki, Mirathi ya Mitume. Katika fadhila za Mwenyezi Mungu kwa Waislamu au kwa wanadamu kwa ujumla ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaalia misimu ya khairi baada ya misimu baada ya misimu. Kabla muda tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaisha, tukaingia katika mwezi wa Shawwal, tukaingia katika Dhulqaada, na sasa tunaishi katika miezi au katika mwezi mmoja katika miezi mitukufu, Ashhurul Hurum, nao ama nayo ni mwezi wa Dhulhijja. Na la shaka mwezi wa Dhulhijja ni katika mwezi mtukufu mno ambayo tunaishi sasa hivi sisi ndani yake, na hakika yake au utukufu wake ni pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa kwa masiku haya. Na Al-Azim ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala haapi kwa jambo ila vile vile ni jambo ambaye ni adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr, anaapa na siku, yani masiku haya kama wanavyosema maulama, kiapo hichi kinahusiana na masiku haya makumi au siku 10 za kwanza za Dhulhijja ambazo ni siku tukufu kiasi cha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapa juu yake. Na masiku haya kama yalivyokuja, yamekuja katika miezi ambayo ni hurum, ashhurul hurum, na miezi ambayo ni mitukufu ni miezi minne. Na katika miezi minne hii, miezi mitatu imefuatana mutatalia, imefuatana na mwezi mmoja uko kando. Inaanza na Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab. Hii ndio miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametajia katika Qur'ani. Na katika miezi hii ndio imepatikana mwezi huu mmoja wapo, mwezi wa Dhulhijja, ambaye haya masiku 10 ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayapia ni masiku matukufu mno. Na masiku haya yamekuwa matukufu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kayapia, na vile vile katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kaashiria utukufu wake kama atakavyokuja kuona huko mbele. Na hizi ama haya masiku ni zipi zile sifa ambazo zimeifanya ama zimefanya masiku haya kwa matukufu? Kunazo baadhi ya dalili ambazo zimetajwa katika Qur'ani na katika Sunna kuelekeza na kudokezea kuonesha utukufu wa masiku haya ya Dhulhijja kuwa ni matukufu. Jambo la kwanza ni kwamba masiku haya yapo kama nilivyoeleza hapo awali, yako katika Ashhurul Hurum. Na jambo la pili, ibada tukufu ambaye ni moja katika nguzo ya nguzo za Uislamu, naye ni ibada ya haji, inapatikana ama inafanywa katika mwezi huu wa Dhulhijja. Hauwezi ukafanya haji yako ukasema bana, mimi katika mwezi wa Dhulhijja nitakuwa na shughuli ama nitakuwa nimesafiri, kwa hiyo mimi naona nifanye haji yangu katika mwezi wa Ramadhani mfano, au mwezi wa Shawwal au mwezi mwingine wowote. Lazima ibada hii au nguzo ya haji ifanywe katika mwezi wa Dhulhijja, na ndio vile vile imeweza kuipatia sifa na fadhila vile vile kwamba ibada tukufu kama hii inafanywa katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Na vile vile katika fadhila nyingine ambaye inaifanya huu ama haya masiku kuwa matukufu ni kwamba katika siku hizi 10 inapatikana siku ya Arafa. Hii siku ya Arafa ni siku tukufu ambaye mahujaji wanakusanyika katika Jabal Arafa, wanakaa pale na kumlilia Mola wao na kumwomba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakabalia dua zao. Na vile vile ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa watu wengi, anawafuta majina ya watu wengi ambao walikuwa wakielekea motoni, anawatoa katika moto au katika orodha ya watu wa Jahannam katika siku hii ya Arafa. Hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahim bil malaika, Anajigamba mbele ya malaika, anawaambia malaika wake, hawa watu wamekusanyika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu yangu mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallam, anafuta majina ya watu katika watu ambao walikuwa wameorodheshwa kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya zile sifa ambazo zinafanya siku hizi 10 kuwa ni siku adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio siku ya Arafa kama hii alivyosema Mtume sallam, khairu dua dua yawm Arafa, na dua bora mtu kuomba ni dua ya siku ya Arafa. Na ndio dua ambayo Mtume sallam asema ndio dua mimi niliomba Mtume Muhammad sallam wanabiyuna min qabl, na mitume ambaye walikuja kabla yangu mimi waliomba hii dua, ama waliomba siku hii ya Arafa, na dua yenyewe ambayo Allah subhanahu Mtume sallam asema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua tukufu ambayo mtu anafaa kuomba siku hiyo kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu, yeye na mitume walikuwa kabla yake, naye dua hii iliombwa siku ya Arafa, na ndio khairu dua, ndio dua bora Muislamu kuomba ni hii dua ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza, kasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Angalia khairi ngapi ambazo zinapatikana katika masiku haya, masiku adhim, masiku tukufu kabisa ambayo yanakuja katika mwezi huu au siku 10 hizi za kwanza za Dhulhijja. Na vile vile siku ambayo inaifanya vile vile kuwa ni tukufu katika masiku haya ni yaumu nahr, siku ya kuchinja. Yani kuchinja kichinjo chako katika siku hizi inapatikana katika masiku 10 hizi za kwanza. Na vile vile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hadithi maarufu kwetu sisi, ambaye ndio kina au ndio yani uti wa mgongo wa masiku haya, ni pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma min ayamin amalu salih fihinna, hakuna siku ambaye au masiku ambaye amali salih, amali njema, si amali mbovu, amali njema ambaye mtu atakayefanya ahabu ila Allah, ambaye anayependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya masiku haya ya Dhulhijja. Yani mtu kufanya amali njema katika masiku haya 10 ya kwanza. Na angalia Mtume sallam alipotaja masiku haya hakusema isipokuwa labda Ramadhani, isipokuwa labda Shawwal, la, ni masiku 10 haya ambayo ni masiku bora, michana bora kuliko michana yote ya siku 360 ya mwaka mzima. Atakayefanya amali njema, basi amali hizo zinapendeza na ni bora kuliko amali zote za mwaka mzima, kulingana na mnasaba ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ambayo yalikuwa gharibu, ni maneno mageni ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba zake. Ma min ayamin, hakuna masiku amalu salih fihinna, amali njema kufanywa, ahabu ila Allah, yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amali njema itakayofanywa katika masiku 10 haya ya kwanza Dhulhijja. Hasa maswahaba waliposikia maneno haya, makauli nzito haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaruka kwamba ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadu fi sabilillah. Ya salam, aljihad, jihad ndio kilele cha ibada zote. Mtu anaweza katoa mali yake, anaweza katoa wakati wake, anaweza katoa nguvu zake, anaweza katoa vyote anavyomiliki duniani, lakini mtu kutoa nafsi yake kwa ajili ya Allah ni jambo ghali kabisa. Na ndio masahaba, na ndivyo ilivyo, hawakuona ibada tukufu na ibada iliyoko juu zaidi zaidi ya jihadu fi sabilillah, mtu kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hasa wao upesi upesi wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihad, yani jihad ndio ibada iliyoko juu kabisa. Hizi masiku, masiku haya yanashinda hata jihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadu fi sabilillah haifiki. Mtu kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu hafikii yule mtu atakayekuwa anafanya ibada katika masiku haya kwa utukufu wake na fadhila zake. Illa, kisha Mtume akamwambia, isipokuwa rajulun, mtu aliyetoka kharaja min malihi, na mali yake, wa nafsi, na nafsi yake, na hakurudi chochote, hakurudi yeye na mali yake vile vile haikurudi, bi maana ilikwenda yote fi sabilillah. Nani anaweza haya? Illa ni tafdhil, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Juu ya ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anatujalia misimu musim za ibada, pamoja na kwamba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataishi muda, yani umri wao ni umri mfupi sana, yani miaka 60, miaka 70, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila yake juu ya ummatu Muhammad amejalia umma mfupi, umri wa mfupi, lakini amali zao na thawabu zao ni adhima ambayo hakuna umma zotangulia iliwahi kupata. Angalia katika mwezi wa Ramadhani zile ashar al-awakhir, fadhila iko pale ndani. Siku moja tu khairu min alfi shahr. Siku moja katika siku 10 hizo za mwisho za mwezi wa Ramadhani, yani Lailatul Qadr ukipata ni bora kuliko miezi 1000. Haikupita miezi mingi tu imekuja tena Dhulhijja, atakayefanya amali njema, na amali njema atakuja kueleza amali zote saleh, kufunga, kutoa, kusoma Qur'an, yote katika mambo ya khairi ni bora kuliko jihadu fi sabilillah. Kwa nyakati huu na wakati huu ni bora kuliko hiyo. Ndio masahaba wakamwambia Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, maana hakuna jambo gumu na zito kwa mwanadamu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmelazimishwa nyinyi, mmefaridhishwa nyinyi kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika ni jambo lenye kuchukiza mno. Mtu kutoa nafsi yake si jambo mchezo, lakini pamoja na haya hayafikii zile thawabu na fadhila za mtu atakayekuwa anafanya amali njema katika masiku haya 10. Wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadu fi sabilillah, illa isipokuwa mtu au rajulun atakayetoka na mali yake na nafsi yake na kusirudi chochote kati yake yeye na mali yake, yote yakaenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio atakuwa amefikia daraja hiyo. Na ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea, na Allah subhanahu wa ta'ala akaturahisishia sisi ili tuweze kufikia daraja ya kuingia peponi kwa njia rahisi mno, lakini wengi wetu sisi tumeghafilika na hayo. Na katika masiku haya utakuta watu wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ghafil kwamba masiku haya yataingia yatatoka tu kama kawaida, kama masiku ya kawaida tu, kwake ni adi tu, haya masiku ni kama masiku mengine. Na kuna wale watu ambao ni said, ambao wao wanafurahia masiku haya, wanajiandaa, wanajituma, wanajipinda katika masiku haya, ni wale ambao wanafahamu fadhila ya masiku haya. Kwa hiyo haya masiku ni masiku matukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amealinganisha na mtu atakayekwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu akaenda yeye pamoja na mali yake na kisirudi chochote. Na vile vile kama alivyoeleza pale mwanzoni kwamba haya masiku kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu al-Azim anaapa kwa jambo ambalo ni adhim, akasema wal fajr wa layalin ashr, anaapa na nyakati alfajiri na masiku 10 haya ya kwanza, kama wanavyosema maulama wote kwamba ni haya ni masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Na ibada nyingi zinafanyika hapo kama ibada ya haji na mengineo ambayo yanapatikana katika masiku haya. Hasa ndugu mtazamaji, popote ulipo, haya masiku ni masiku matukufu mno kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayapia na Mtume kayazungumzia. Swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba tumejiandaa kufanya nini katika masiku haya, ama tunafanya nini katika masiku haya ili tuweze kufika daraja ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kustafidi, kufaidika na masiku haya. Tumeandaa nini katika ibada? Utakuta wengi wetu au baadhi yetu wameghafilika na masiku haya, yataingia yeye mpaka yataondoka, yeye hakufaidika na jambo lolote. Na upate kujua linapokuwa jambo au nyakati ni adhim na ina fadhila, inakuwa kinyume chake vile vile dhambi au itakayofanywa katika masiku kama haya yatakuwa vile vile ni adhim kuliko madhambi ya siku zingine zozote. Kwa hiyo chunga ole wako mtazamaji hapo unaniangalia, usije ukawa unafanya madhambi au ukadhulumu nafsi yako katika masiku haya, kwa sababu ni zile ashhuru hurum ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza dhulma, na hususan dhulma ya nafsi yako, na kudhulumu nafsi yako ni wewe kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yani masiku matukufu ya mtu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali, kwa kufunga na kufanya mambo mengi mazuri ambayo yatakukurubisha wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakwenda katika mapumziko kidogo, na nikirudi tutaangalia ni yapi ya kufanya katika masiku haya 10 matukufu ya Dhulhijja. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.
هنا مروا وكانوا قادة أطهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Karibuni tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha mirathi ya mitume. Na katika sehemu ya kwanza au katika kipindi cha leo tunazungumzia fadhila na mambo ambayo yana alaka na siku hizi au masiku haya 10 ya Dhulhijja. Na bila shaka hii ni fursa adhim ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi na wewe kuwa tuko hai katika masiku kama haya. Na bila shaka ni wengi ambayo tumewazika kabla na hawakuweza kufikiwa na masiku matukufu kama haya, lakini mimi na wewe Allah ametuwezesha kuyafikia masiku haya. Sasa ni vipi sisi tutaweza kufaidika au ni yapi sisi tuyafanye ili tuweze kufaidika vilivyo katika masiku haya? Jambo la kwanza la mimi na wewe kulizingatia katika masiku haya na kuyatilia mkazo ni kwamba tuwe wingi sana wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi haya, katika masiku haya ambayo ni matukufu. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Haya ni mojawapo katika zile ibada ambazo zimeashiriwa katika Qur'ani na katika Sunna, mtu kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika masiku haya, kuanzia usubuhi mpaka usiku, mtaje Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata, tasbihi ambayo unaweza wewe kuifanya. Na bila shaka kando kwamba unamtaja Mwenyezi Mungu utapata thawabu, vile vile kumtaja Mwenyezi Mungu ni dalili ya kwamba moyo wako uko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru Allah walladhi la yadhkuru Allah kamathali alhayy walmayyit. Mfano yule mtu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni mfano wa yule mtu ambaye yuko hai, na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu aliyekufa. Bi maana unaweza kuwa mtu yuko hai, mwili wake uko hai, anakula, anafanya kila kitu, lakini kwa sababu hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aslan yeye ni mayit. Na vile vile katika fadhila au faida ya mtu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata vile vile utulivu wa moyo. Leo nyoyo zina dhiki kila aina, unaamka na furaha, unalala na huzuni, unaamka na huzuni. Na kile kitu ambacho kinatufanya sisi kuwa strong, kuwa na nguvu na kuwa na thabat ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Maana mitihani kila leo, na bila mtu kuwa na Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu ni wepesi mtu sana kupotea njia, ni rahisi sana mtu kuanguka mitihani. Lakini unapokuwa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unathabit moyo wako na vile vile unakupatia tumanina, unakupatia utulivu. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika katika utajo na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu mtu anapata utulivu wa moyo. Unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani atakaye kunusuru wewe? Nani atakaye kuondolea wewe huzuni? Nani atakaye kupatia wewe shifa? Illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pata kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na wewe kila wakati, kila unapomkumbuka wewe. Na hakuna wakati mzuri zaidi katika mwaka kuzidisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya masiku haya 10 matukufu. Kamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Vile vile katika masiku haya ibada ambaye imekusanya shamil kamil ni ibada ya kufunga. Unapokuwa katika saumu, kama unaweza kufunga siku 9 hizi zote, alhamdulillah. Unaweza kufunga baadhi ya masiku, alhamdulillah. Lakini kufunga ni mojawapo katika amali njema, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amalu salih. Na amalu salih zaidi ya saum, kama alivyouliza mmoja katika masahaba, amali gani? Mtume akamwambia hakuna zaidi ya saum. Saum ndio kilele vile vile. Unapokuwa katika saum utakuwa mwepesi kusoma Qur'ani, utakuwa mwepesi kusoma Qur'ani, utakuwa mwepesi kuchunga nyakati za sala. Ile saum itakukinga na maasia mengi, kuangalia vitu vichafu, kusikiliza, kuzungumza. Yote saum inakuja kama wiqaya, na ni ibada ambayo ni kamil shamil. Manake wewe unapokuwa katika saum unahesabiwa tu thawabu kuanzia ulipoanza kufunga mpaka unapofuturu. Wewe umekaa labda umepumzika huko ndani ya saumu yako, unahesabiwa katika ibada. Na saumu kama unavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu li wa ana ajzi bi, saum ni yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, na yeye ndio peke yake atakwenda kuilipa. Sasa unapokuwa katika saumu utaweza kufanya ibada zingine zote kwa urahisi.
Na ni aula zaidi ikiwa utaweza kufunga masiku haya 9 ili upate ajira kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanake masiku haya ni bora kuliko masiku mengine yote ya mwaka mzima. Michana yake hii ni michana bora kuliko hata michana ya Ramadhani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ndio hiyo. Maana yake masiku haya, michana ya siku 10 za Dhulhijja ni bora kuliko michana ya Ramadhani. Sasa fikiria umefunga, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni faida ngapi ambazo utakazozipata wewe katika masiku haya? Unajikurubisha kiasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kufunga vile vile ni moja katika amali salih ambaye tujitahidi kufunga. Kwa wale ambao wanaweza kufunga siku 9 ni bora zaidi, na nikisema siku 9 ni siku 8 pamoja na siku ya 9 ya Arafa. Na bila shaka Arafa mnajua kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatarajia kwa Mwenyezi Mungu atamsamehe yule atakayefunga siku ya Arafa madhambi yatakayokuja ya mwaka na madhambi vile vile ya mwaka uliopita. Madhambi madogo madogo yote ambayo uliyatenda yanakuwa ni kafara unapofunga siku ya Arafa. Ama madhambi makubwa la shaka kama walivyosema maulama, fala budda min tauba, lazima ulete tauba. Ama haya madhambi madogo ambayo hayana uqub ni madhambi madogo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja, ambayo hayana hadi kama walivyosema maulama. Ama madhambi makubwa ni yale ambayo yametajiwa, yameshikanishwa na adhabu au na laana au na hasira ya Mwenyezi Mungu. Au madhambi madogo madogo ambayo mtu anafanya wakati mwingine bila kujua, hizi saumu kama za Arafa ni kafara, yanafuta madhambi haya madogo madogo. Na ni mangapi tunayafanya sisi kwa kujua, wakati mwingine kwingine kwa kughafilika. Basi ukifunga siku moja, masaa haya machache tu, masaa 11, masaa 12 ukifunga wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe, anakufutia madhambi yako. Kwa hiyo katika kufunga vile vile ni katika ibada kuu ambayo mtu anaweza kufanya katika masiku haya 10 ya au siku 9 hizi za Dhulhijja. Maana siku ya 10 ni siku ya Eid. Sasa hayo ni baadhi ya zile ibada tumetaja, kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kufunga na vile vile kuhifadhi sala zetu kwa wakati wake. Na hili ni jambo ambalo leo watu wamelipuzia, pamoja na kwamba tu katika mtihani wa corona, maradhi ya corona, la shaka baadhi ya wengine wanaswali misikitini, wanaswali majumbani kwa sababu misikiti imefungwa, na kuna baadhi ya misikiti imefunguliwa. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kwenda kuswali msikitini, basi aswali salatul jamaa kwa wakati wake, na ajitahidi vile vile kuswali qablia na baadia, yani ibada zake aziimarishe zaidi katika masiku haya, hususan ibada ya sala. Na vile vile kwa wale ambao wanaweza kuamka qiyamul layl, sala za usiku hizi katika masiku haya vile vile ni bora mtu kusimama na kumlilia Mwenyezi Mungu. Na wallahi ni katika sifa au katika sharaf mtu kusimama usiku bila kuamrishwa na mtu yoyote, kwa amri yako wewe mwenyewe, kwa raha yako, kwa ridhaa yako, ukasimama usiku fi jawfi al-layl, ukaamka ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu hawa, anasema kanu qalilun min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ukaamka usiku ukamlilia Mwenyezi Mungu na zile karibu nyakati karibu na salatul fajr, ukawa unaleta istighfar, unatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku kama haya. Wewe unadhania Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nini? La shaka masiku matukufu na kitendo kitukufu katika nyakati tukufu, wewe utakuwa katika watu watukufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho atakuweka katika sehemu tukufu, na ni katika Jannatul Firdaus. Kwa hiyo haya ni baadhi vile vile ya zile amali ambazo tunafaa kuzirakiz, kutilia mkazo zaidi katika masiku haya 10, sala za faradhi na vile vile kukithirisha sala za sunna. Na jambo lingine katika masiku haya katika amali njema ni watu wakithirishe sana kutoa sadaka. Manake ikiwa masiku haya ni matukufu, kwa hiyo amali yote ukaifanya katika masiku haya ni tukufu. Sasa unaonaje ukitoa sadaka zako katika masiku haya? La shaka sadaka yako ya siku hizi ni bora kuliko sadaka za mwaka mzima. Kuna baadhi ya watu wanapenda kutoa zaka zao katika masiku haya, bia wa neema. Umeweza kutaka kutoa sadaka kila siku katika masiku ya 9 au 10, ukajigaia labda kwa kila siku ukatoa shilingi 100 au 50 au 1000 kwa uwezo wako, ukasema leo nitatoa 1000, kesho 1000, ukatoa 10,000 ukaigawa katika masiku 10 haya, au shilingi 1000 yako ukasema kila siku natoa shilingi 100, ili mradi haya masiku yasikupite, ila kila siku umefanya khairi moja, na khairi hiyo moja hapo ni wewe kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Na unajua sadaka fadhila yake, la shaka yawm alqiyama utakuwa chini ya kivuli cha sadaka yako.
Na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dawi mardhakum bisadaqa, watibuni ama tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Ni wangapi leo labda nyumbani kwako kuna mtu mgonjwa, au wewe mwenyewe husikii vizuri, au baba yako mama, toa sadaka kwa niaba ya watoto wao, ya baba yako, ya mama yako, ya ndugu yako, ya mtoto wako, ili iwe ni sababu ya yeye kupata shafaa, upate ujira mara mbili, ujira wa kutoa sadaka na vile vile upate ujira kwa wewe, ama upate sababu ya wewe kupata shafaa ya mgonjwa wako au wewe mwenyewe. Na vile vile katika amali nyingine ya kufanya katika hayo ni mtu kuwafanyia kama wazazi wako wako hai, hata kama wamekufa, kuwafanyia wema, na wakiwa hai bila shaka kuwaheshimu zaidi na kuwasaidia zaidi, na ikiwa wamekufa vile vile kuombea dua au kutoa sadaka kwa niaba yao au kufanya jambo la khairi kwa niaba yao. Hii vile vile ni kuwafanyia wazazi wako wema. Wazazi daima madamu uko hai wewe, ni wajibu wa kuwafanyia birrul walidain. Na wazazi wako wamekufa wako hai, haimaanishi kwamba wazazi wameshakufa basi yao wamekufa. La, hata kama baba yako na mama yako wamekufa, endelea kuwafanyia wema kwa kuwatembelea marafiki zao waliowacha wako hai, wale wakitembea nao, marafiki za baba yako, mama yako, kuwazuru, kuwasaidia, na vile vile kuombea dua wazazi wako na kufanya khairi kama kutoa sadaka kwa niaba ya wazazi wako. Hii vile vile ni katika khairi. Na jambo lingine, silatu rahim, kuwatembelea ndugu zako. Wallahi leo sisi tunafanya amali nyingi, lakini tunakosea katika moja. Masala ya sisi ya undugu imeshatutoka. Wewe jiulize, ni lini umezungumza ndugu yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa khale yako, ami yako, umempigia simu lini, umemzuru lini? Na wakati mwingine mnaishi katika mji mmoja, fanya ziara ya kumtembelea, kumjulia hali, hususan katika masiku kama haya. Vile vile kuwatembelea wagonjwa ni katika amali njema, vile vile inakuwa ni njema zaidi na ina faida zaidi ikiwa utakuwa unaikithirisha katika masiku haya. Kwa hiyo tufanye kila njia ya amali njema ili tuweze kufaidika na masiku haya, na ni masiku machache, na wewe hujui kama Dhulhijja nyingine utakuwepo hai. Wangapi tumewazika ambao tulikuwa nao katika haji mwaka jana, tukifanya nao haji au tukiishi katika masiku ya Dhulhijja pamoja mwaka jana, mwaka huu hawapo tena, wameshasaulika. Kwa hiyo hii ni nafasi adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi na wewe tuitumieni. Tujitahidi ndugu zangu na dada zangu, haujui tena, fanya unachoweza kufanya. Kama unaweza kufunga funga, unaweza kutoa toa, unaweza kumsaidia mtu msaidie. Jambo lolote la khairi, soma Qur'ani, kithirisha kusoma Qur'ani. Unaweza kuhitimisha katika masiku 10 haya. Kuna watu wengine ni wepesi kusoma Qur'ani, soma, hitimisha. Huwezi, soma kiasi ma tayassar min, ambacho unachoweza wewe soma, ili mradi haya masiku yasikupite ila unafanya khairi katika moja au nyingine. Umetoa, umefunga, umesaidia, umemtembelea, umemsamehe. Na haya ndio mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amalu salih fihinna, amali njema ambazo zitakazofanywa katika masiku haya. Na amali njema ni haya tumeyataja na mengi zaidi hayo. Kwa hiyo vile vile kwa wale ambao wataweza na wale ambao Mungu amewajalia kwenda haji, vile vile ni katika amali njema. Na mwaka huu unajua mtihani uliotokea ulimwengu, lakini kuna baadhi ya watu kama walivyosema baadhi ya serikali ya Saudi Arabia, kuna baadhi ya watu watakwenda kuhiji. Wale ambao wataweza kwenda kuhiji basi ni bahati yao kubwa, maana ni katika amali njema ambayo wanaisimamisha katika masiku haya matukufu, na ni nguzo ya Uislamu na ni haji. Kwa hiyo haya masiku ukiangalia, unaweza ukasimamisha nguzo tano zote bila wasiwasi. Utasali, utafunga, ni nguzo, utatoa zaka, utahiji kwa ule ambaye amepata bahati ya kuhiji. Na hizi zote ni katika nguzo za Uislamu ambazo zinaweza kupatikana kwa mara moja katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo unaweza ukasimamisha nguzo zote tano za Uislamu katika masiku haya ya Dhulhijja: kufunga, kutoa zaka, kuhiji, kuswali, la shaka ni jambo ambalo lazim. Kwa hiyo yote yanaweza kupatikana kuliko masiku mengine ambayo huwezi. Ibada ya haji haiwezi kupatikana katika masiku zaidi ya Dhulhijja. Kwa hiyo unaweza ukafanya ibada ya haji katika masiku haya, unaweza ukatoa zaka, unaweza ukafunga, na vile vile unaweza ukafanya mengi zaidi ya hayo. Kwa hiyo haya ni masiku ama ni fursa adhim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kwa hiyo naona wakati umenipa kisogo ndugu zangu katika imani, lakini nasiha yangu kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi, tuyatumieni haya nafasi kama hizi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ili tuweze kufika daraja ya juu kabisa kesho siku ya Kiyama, Haya machache ambayo tulikuwa tukiyafanya, lakini yana daraja kubwa na yana thawabu kubwa. Usipoteze wakati ndugu yangu, yasiyo ni masiku ya kawaida yanaingia mpaka yanatoka. Unampata mtu siku ya Idi, unakutana naye, yeye kwake ni siku ya kawaida tu. Kuna wengine unaona mpaka ile furaha na bashasha kwamba alikuwa amefunga Arafa, unaona ile nuru siku ya Idi kwa yale mambo mema alikuwa akiyafanya katika haya masiku 9. Kwa tusipoteze nafasi hizi ndugu zangu katika imani, tujitahidi kila nafasi tutakaipata kujikurubisha kwa Allah. Kwa haya machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.
هنا مروا وكانوا قدوة للناس، هنا مروا.